Swala ya ushuru. Bunge la Kitaifa jana usiku liliidhinisha miswada ya mpangilio mpya wa kutoza ushuru nchini ili kuwakinga Wakenya kutokana na athari za janga la corona. Mapendekezo hayo mapya ya ushuru yalitangazwa na Rais Uhuru Kenyatta majuma mawili yaliyopita na yalikuwa yakisubiri tu idhini ya bunge ili yaanze kutekelezwa kuanzia mwishoni mwa mwezi huu. Waajiriwa wote wanaopokea mshahara wa jumla shilingi 24,800 hawatatozwa ushuru. Nao wanaopokea mshahara wa zaidi ya shilingi 24,800 watatozwa ushuru wa asilimia 25 pekee badala ya asilimia 30. Bunge pia limeidhinisha pendekezo la kupunguza ushuru wa bidhaa kutoka asilimia 16 hadi asilimia 14 na kwa wafanyabiashara haswa wale wadogo walio na pato la kila mwezi lisilozidi shilingi 500,000 hawatatozwa ushuru wowote. Na kwa walio na pato la shilingi milioni 1 kila mwezi na zaidi, kiwango cha ushuru watakacholipa kimepunguzwa kutoka asilimia 3 hadi asilimia 1. Nao waajiri watanufaika na mpangilio mpya wa kulipa ushuru ili wasalie na kiwango cha fedha kinachowawezesha kuwastiri wafanyikazi wao wasipoteze nafasi za kazi.